Mtazamaji wa Rick Media, hapa nilipo nipo Kinyerezi Mwisho, na kilichonileta hapa ni simu niliyopigiwa kuhusiana na tukio lililofanyika hapa. Mume amemuua mkewe kwa kumnyonga hadi kufa. Ni tukio linalotisha kweli kweli, si kulizungumza bali tu kumwambia hata mtu mwingine, bali kulisikia pia linasikitisha sana na linashangaza, inawezekanaje hilo? Kwa hivyo nimekuja hapa nyumbani nijue ni nini ambacho kilitokea, pengine labda wazazi au ndugu, majirani, marafiki walisikia migogoro kati ya wanafamilia hawa ambayo imepelekea pengine mwanaume huyo kufanya hivyo. Lakini kingine nilichosikia ambacho ni cha ajabu kweli kweli, mume wake alikuwa ni afisa mtendaji wa mtaa huko Gongo la Mboto. Kwa hivyo nataka kujua kiundani ni nini ambacho kimetokea, kwa nini imekuwa hivyo, na pengine chochote ambacho wazazi au majirani, ndugu wangependa kuambia Watanzania. Twende ndani wote kwa pamoja tukapate kusikiliza kilichotokea na way forward ambacho kinaendelea sasa hivi. Heshima yako.
Nawe pia.
Pole sana kwa hili tukio.
Asante, ni tukio ambalo kidogo ni zito.
Sana sana, ndio maana nakupa pole mara nyingi.
Okay, sawa.
Wewe wanakutambua kama mzee nani hapa Kinyerezi?
Damian Hugo Shirima.
Shirima.
Ndio.
Mzee Shirima ni baba mzazi wa marehemu
Baba mzazi wa marehemu Diana.
Diana Shirima, ambapo tukio hili limetokea hapa nyumbani kwako au sehemu nyingine?
Ndio. Hapana, alitokea huko anakoishi na mme wake.
Ambako anaishi wapi?
Kinyerezi Simbili.
Okay. Lakini ni Kinyerezi hii hii.
Ni Kinyerezi hii.
Okay. Taarifa ya wao wawili kugombana uliwahi kuipokea before?
Sijawahi kusikia hata siku moja kwamba au niletee kwamba tumegombana au binti aniletee taarifa kwamba nimegombana na mume wangu au mume wangu amenitishia. Sijawahi kupata hiyo taarifa.
Na wewe labda kuwaona, labda pengine ukikutana na binti yako Diana pamoja na mumewe, pengine unahisi kuna kitu fulani hakiko sawa, labda kwa muonekano tu, labda binti yako anavyokuonyesha akiwa karibu na mumewe?
Sijawahi kuona dalili zozote kwamba labda binti anaishi kwa wasiwasi au mume wake anamtishia, hiyo kitu sijawahi kuona.
Okay.
Yeah.
Na taarifa hii wewe umeipokea muda gani?
Taarifa hiyo nilipokea muda wa saa 7 siku ya Jumatatu.
Jumatatu. Tukio lilitokea Jumatatu.
Tukio lilitokea Jumapili kuamkia Jumatatu.
Okay. Kwa hivyo mpaka tumechelewa kuzika ilikuwa ni mambo ya uchunguzi au?
Mpaka linakuja kujulikana ni mke wangu alipiga simu kule kumuuliza mtoto wake kwamba mmeamka salama, hamjambo. Akapokea mume wake. Sasa alipompokea mume wake akamwambia kwamba kwani hujui Diana alishafariki.
Yaani amemjibu straight hivyo hivyo.
Straight hivyo.
Na hakukuwa na taarifa before kwamba Diana anaumwa, labda apige simu labda kudanganya.
Hakuna. Hakuna.
Yeye sasa hivi tunavyoongea yuko wapi mkweo?
Siku ile ile baada ya tukio lile kuripotiwa polisi walikuja pale, ikabidi waingie kwa kuvunja mlango kwa sababu mwanaume alikataa kufungua nyumba.
Bado tupo msibani Kinyerezi Mwisho hapa, na hapa nimekutana na pacha wa marehemu anaitwa Davis. Huyo hapa nimekutana naye. Davis, pole sana.
Sana, shukuru sana, asante sana.
Na pole sana kwa sababu najua wewe ndo utakuwa na machungu zaidi kwa sababu ni pacha wako.
Ya, sana tulikuwa karibu mpaka siku ya mwisho tunaagana, yani nilikuwa nampenda sana. Ilikuwa kila siku lazima tuwasiliane, kila siku tupige simu tuende kanisani asubuhi, lakini ndo hivyo tena Mungu.
Pole sana. Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Wakati nazungumza na mdogo wenu lakini pia na mzee, wote walikuwa hawajui kama kulikuwa na shida yoyote kati ya dada Diana pamoja na mumewe. Lakini kwa wewe pacha yake inaweza ikawa tofauti kidogo, labda pengine alikuwa anakuambia chochote kuhusiana na anachokipitia kwenye ndoa yake.
Ya, kikubwa sana kilichokuwa ananiambia changamoto ilikuwa ni alikuwa na tabia ya kunywa pombe sana mume wake. Kwa hiyo kuna kipindi aliniomba hata sio miezi mingi, kama miezi miwili iliyopita, niongee naye tu nimshauri labda kama kuna changamoto yoyote anayo, yeye hawezi kumwambia, aniongee, aniambie mimi ili niweze kushare naye, tujue tuna solve vipi. Kwa hiyo nilibahatika kuongea naye, lakini hakuwahi kuniambia kwamba ana chuki na dada na nini, aliniambia tu ni mambo ya kazi na sio vijana tena tunapenda starehe na nini, ndio maana tunakunywa sana nini, lakini Kunihusisha kwamba na ugomvi na dada, hakuwahi kunihusisha kitu kama hicho. Kwa hiyo nikamwambia kama kuna amani basi yeye dada anapenda upunguze unywaji wa pombe kwa sababu kidogo unamletea shida. Na pia kuna kipindi aliniomba kuongea na mamake, alikuwa anaongea na mamake mzazi pia kijana kuhusu kwamba bana, kama kuna changamoto yoyote yeye anajua ya mwanae ameshindwa kumueleza yeye, amwambie mamake basi ili mamake aweze kumwambia ajirekebishe. Lakini alikuwa mamake alikuwa akimfariji tu bana, na mambo ya ndoa hamna shida, mwanangu ameniambia nakupenda sana, mvumilie tu atakaa sawa. Lakini zaidi ya hapo sijui kama kuna ugomvi mwingine ambao ulikuwepo kati yao.
Na huyu bwana ni afisa mtendaji kama nilivyoambiwa hapo chini. Yeye alikuwa na umri gani? Ana umri gani? I mean, sorry.
Ameanza sina miaka 34.
34. Ni mdogo sana.
34. Ni mdogo sana.
Na baada ya wewe kuzungumza naye hakukuonyesha tofauti yoyote kwamba hajapenda dada yako kukwambia wewe hivyo?
Baada ya hapo aliniambia tu bana nashukuru kwa sababu kuna mambo mengine nitaka tushare, lakini alikuwa akishare alikuwa ni ya kijamii tu ya kawaida tu. Na baada ya pale naona maongezi yalikuwa mazuri kwa sababu naye alianza kwenda kanisani asubuhi. Alifululiza kwenda kanisani, lakini baadaye mwishoni hapa alienda kwenye semina ndo akaanza tena kufungulia tena kunywa tena pombe kwa kupitiliza.
Alienda semina ya kazi.
Semina za kazi ya mambo ya uchaguzi na nini. Kwa hiyo baada ya kurudi nikawa sasa ni anafululiza kunywa tu ndo mpaka siku ya mwisho tulipigiwa simu tukamchukue Pugu pale. Alikuwa amezidiwa, pombe ilikuwa iko juu sana, amekunywa pressure ikawa iko juu. Tukafanikiwa kumchukua tukarudi naye nyumbani. Basi ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Jumamosi dada alikuwa anaingia kazini akaniomba tumpelekee supu. Tukampelekea supu vizuri, akasema nashukuru na kanywa vizuri tu. Dada karudi jioni akamchukulia chips hapa, nakumbuka tukiwa hapo nje nampelekea chips. Ananiambia ana njaa hajisikii kula chakula kingine. Kwa hiyo alimpelekea chakula kile chips. Kwa hiyo baada ya hapo kilichotokea sasa ndo baadaye kuja kupewa taarifa kwamba amefariki. Na alinipa taarifa hizo ni mama, kwa sababu siku ya Jumatatu asubuhi nilikuwa na shida naye dada. Nikampigia simu. Kumpigia simu akapokea mume wake, akaniambia anaoga, akitoka nitakupa uongee naye. Basi nikasubiri, ni Jumatatu sasa hiyo.
Ambayo ni Jumatatu.
Lakini najua yupo sababu tumeagana vizuri juzi juu ya jana yake kwamba bana basi kesho hamna shida.
Jumapili.
Kwa hiyo ile siku yake Jumaa akaniambia kwamba anaoga, mimi sikuwa na shida. Lakini baada ya masaa mawili mama akanipigia simu. Akaniambia kijana bana amenipigia simu, nilikuwa namuulizia kwa sababu Jumatatu tunaenda kanisani asubuhi. Kwa hiyo nia ya mama ilikuwa ni kuuliza kwamba mbona leo sijakuona kanisani asubuhi. Kwa hiyo kijana akamwambia kwani hujui mwanao ashakufa au unaniuliza? Kwa mama akapanic according to yeye, na alimpa mzee simu, mzee akawa hamuelewi huyu kijana. Kwa yeye na mzee sana anavyosema.
Akawa anaongea vitu havieleweki.
Kwa hiyo akanipigia simu mama akaniambia hebu nenda kamwangalie Diana dadako, anasema amekufa, hebu nenda kathibitishe ni kweli. Na mimi siishi mbali sana na wao. Nikatoka mimi, mke wangu na baadhi ya wadogo zangu tukaenda pale. Kufika pale kuchungulia dirishani nikamwona amelala kitandani na Diana kalala kitandani, lakini kamfunika yeye. Jaribu kumuita hakuitika kabisa, lakini ukimwona yeye kijana bado yupo, macho yako wazi, lakini haongei, yupo tu. Kwa hiyo tukasema sasa lazima tufuate taratibu, hatuwezi kusema tuvunje tu tukafanya maamuzi. Tukaenda kuchukua polisi, polisi wakaingia ndani wakamtoa kijana akiwa kwenye hali kama amelewa hivi, bado kama amelewa lewa hivi basi. Basi kumwangalia dada tayari amesha damu zinatoka puani na masikioni. Basi tukafanya taratibu wa kumchukua sasa kumpeleka mochwari.
Kwa inavyoonekana tukio lilifanyika akiwa amelewa.
Kwa kijana akiwa amelewa, na nyumba yao kuna mlinzi pale. Kwa mlinzi anasema alisikia mapurukushani kidogo usiku kwenye mida kama saa 8 saa 9. Kwa hiyo alipoenda kuuliza yule kaka alifungua akasema hamna shida tu, ni hamna, mambo yako sawa tu. Ni mimi tu nilikuwa naota ota tu kitandani. Basi kwa mlinzi akaona hamna shida akaondoka zake tu akauliza zake ndani. Kwa hiyo sasa ndo baadaye sisi kuja kufika baada ya kupigiwa simu na mama tufike, ndo kuchungulia ndani, mwili umefunikwa pale, yeye kalala pembeni yake. Basi tunamuita hakuwa anaitika, maaskari walivyokuja ndo aliamka pale sasa, ndo wakamchukua wakampeleka hapo hospitalini hapo Kinyerezi. Baadaye wakamhamishia Amana, kwa mpaka tunavyoongea iko Amana mpaka sasa hivi.
Ambako ndo wamemfanyia postmortem.
Mwili wao walichukua wakaupeleka Kurasini kule hospitali ya polisi kule, Tobariki sijui.
Okay.
Kule ndo walimpeleka yeye, ambalo ndo tuenda kwa ajili ya uchunguzi, kwa tunasubiri majibu ya daktari kama chokimu.
Mtazamaji wa Rick Media, hapa unapoona nyuma ndiyo nyumba ambayo alikuwa anaishi marehemu Diana, ambapo alikuwa anaishi na mume wake, na tukio la kumpiga mkewe, kumnyonga mpaka kufa limetokea humo ndani. Na nilikuwa najaribu kuangalia hapa kama nitakutana na majirani Hapa nje hapo pengine ningekutana na majirani nijue labda walikuwa wanasikia tofauti, labda kupigana kwa wawili hao, lakini imekuwa tofauti kwa sababu ile eneo kama unavyoona watu wa hapa washindi nyumbani, na mpaka sasa hivi nimesubiri kwa muda mrefu, lakini hamna mtu ambaye yuko ndani. Lakini pia mlinzi pale nimeona hayupo, ambaye nimeambiwa kule kwamba yeye ndo alisikia kuna kelele, watu wanapigana, lakini hapo sijakuta mlinzi hapa, isipokuwa tumeletwa na kaka yake hapa kwamba ndo hapa alipokuwa anaishi. Na majirani kama unavyoona nyumba iko kimya, hamna jirani yeyote ambaye pengine angetuelezea kwa undani. Lakini kubwa la msingi nilitaka upaone sehemu ambapo tukio lilifanyika. Kule tulikokuwa ni nyumbani ambapo msiba upo kwa wazazi wake Diana, lakini yeye alikuwa akiishi hapa na hapa ndio tukio lilipotokea. Kama unavyoona hapa ndipo tukio lilipotokea. Mumewe alimpiga kumnyonga mpaka kufa ndani ya hii hapa nyumba ambapo walikuwa wanaishi. Tuseme tu rest in peace Diana, na tuzidi kuombeana mwisho mwema, kwa sababu hakuna mtu anayejua mwisho wake, lakini pia tuzidi kuombeana amani kwa sababu ndo kitu cha msingi. Ila hapa tulipo ndipo tukio lilipotokea, na tuseme tukio kama hilo lisije likajirudia kwa namna yoyote ile. Kama unasikiliza sasa hivi, wewe kuwa mlinzi wa mwenzie, I mean kuwa mlinzi wa mwenzako, lakini wewe pia jilinde kwamba usifanye tukio kama hilo. Rest in peace Diana na wote waliotangulia. Bado tuko msibani na hapa tumekutana na mdogo wake wa kike marehemu, anaitwa Elizabeth. Elizabeth, pole sana.
Asante sana.
Wewe na dada Diana ukaribu wenu ulikuwa vipi?
Ukaribu wetu ni tumelelewa tokea nikiwa mdogo, mamangu alivyoniacha. Koo nimekulia naye tokea nikiwa mdogo mpaka hapa nilipokuwa mtu mzima angalau. Koo ni watu wa karibu sana.
Mmekuwa nyumba moja.
Tumekuwa nyumba moja.
Alikuwa na kawaida ya kukwambia vitu pengine?
Alikuwa anapenda sana kunishauri, ni kama ni mtu wangu wa karibu sana. Endapo nitakapokuwa na changamoto yoyote, hata nilikuwa bado sijapata kazi, alikuwa ananipenda sana kunisaidia vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo ni mtu wa karibu sana kwangu.
Taarifa hizi za dada kunyongwa mpaka kufa umezipata ukiwa wapi?
Taarifa za msiba nilizipata nikiwa kwenye basi, nikiwa kazini nasafiri naenda Arusha, nikiwa katika maeneo ya Kilimanjaro, katika wilaya Moshi mjini, njia panda kuelekea Moshi na Arusha. Taarifa nilizipata hapo. Ilikuwa ngumu mimi kuweza kuendelea na safari kwa sababu nilijiona nipo kama ndotoni. Kwa hiyo ilinibidi nishuke, niangalie utaratibu mwingine wa kuweza kurudi nyumbani.
Na wakati umepokea taarifa hii, mtu wa kwanza kuthibitisha taarifa hii kutoka kwake ni nani?
Mtu wa kwanza kuniambia taarifa hii kwamba nimefiwa, nyumbani hawakuniambia chochote kwa sababu waliniona niko safarini, alafu ukipata taarifa msiba ni kitu ambacho hakijakaa sawa. Mtu wa kwanza kuniambia kwamba nilifiwa ni bosi wangu. Aliniambia tu kwamba nasikia mtu fulani amefariki. Sasa nyumbani kuna Diana wawili, kuna Diana mdogo na mkubwa. Kwa hiyo nilishindwa kuelewa ni Diana mdogo ama ni Diana mkubwa. Kwa hiyo ikabidi nimuulize vizuri. Akaniambia ni Diana ambaye anafanya kazi benki, kwa sababu ilikuwa bado hakunielezea vizuri taarifa zake, ilikuwa hakuzipata vizuri. Nikaona kama sielewi, ikabidi nipige simu kwa wifi yangu niweze kumuuliza. Nilivyopiga kwa wifi yangu, kwa yale anavyoongea, namuuliza vipi, mbona kama sielewi, naambiwa Diana amefariki yupi? Akaniambia Diana mkubwa. Nilipata na mshtuko mkubwa sana.
Mshtuko.
Yaani niliona kama niko ndotoni, ninaota au ni nini, nimebidi tu nikate simu nikabaki tu nalia kwenye gari, sielewi nafanya nini, sielewi niongee nini.
Pole sana.
Ikabidi tu niwaambie jamani, siwezi kuendelea na safari, naombeni tu nishushe mimi nirudi nyumbani. Kwa sababu cha kwanza nilimwaza mama atakuwa katika mazingira gani, na katika familia watoto wa kike niko mimi pamoja na yeye, ambao ni tuko karibu sana na mama. Akiwa na shida, kwa upande wa mama hawezi kuanza kumwambia mtoto wa kiume nina shida, labda naomba ninunulie kitu fulani, hapana. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni rahisi sana kutueleza pale ambapo mama atakapokuwa na shida. Kwa hiyo cha kwanza nilimwaza sana mama, cha pili nikawaza msiba, niliumia sana.
Na pengine dada aliwahi kukuelezea alikuwa na changamoto na shemeji?
Hapana, ni watu ambao walikuwa wanaishi vizuri sana, wanapendana sana, sijawahi kuwashuhudia wamegombana, sijawahi kushuhudia labda wanadharauriana, hapana. Ni watu ambao yani kama mmoja akiwahi kufika nyumbani lazima ampigie mke wake, vipi uko wapi, nakuja. Au kama akiwahi dada lazima atampigia mume wake, vipi uko wapi, nakuja. Kwa hiyo ni mpaka kitu kimetokea kama hiki, sisi wenyewe tunajiuliza ni imekuwaje. Ila kuhusu ugomvi, walikuwa hawana ugomvi, ni watu ambao walikuwa wanapendana sana.
Kitu kikubwa ambacho unakikumbuka kwa dada ni kipi?
Alikuwa ananishauri sana, mdogo wangu, tafuta hela. Starehe sio nzuri. Ukipata hela jitahidi fanya kile kitu ambacho wewe unakipenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nafurahi anavyoniambia tafuta hela. Kwa hiyo ilikuwa inanijia akilini, tafuta hela hata baadaye uweze kujisimamia wewe kama wewe.
Kwa hiki alichokifanya shemeji, unaweza ukamzungumzia kwa namna gani?
Kiukweli siwezi kuzungumzia chochote kwa sababu ni tayari ni mtu ambaye akinywa pombe, tatizo lake ni moja tu. Akinywa pombe kwamba inamuaffect katika akili. Akizidisha anakuwa kama kichaa. Na yeye tayari ana ile cheti cha ukichaa. Kwa mara nyingi ya cheti anacho.
Ana matatizo ya akili?
Kwa hiyo mke wake, kitu ninachojua alikuwa anamsisitiza kweli punguza pombe, lakini ni yule mtu ambaye yuko tayari shamkaa katika damu. Kwa hiyo mtu kuacha kwa ghafla ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo tatizo lake lilikuwa liko hapo tu. Kwa hiyo hatuwezi jua ni kwamba alikunywa pombe, akili ikapotea kidogo, ikafikia kumnyonga. Kwa hiyo tuko katikati bado hatujajua, lakini marehemu yuko hospitalini wanafanya ile check up ya kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimeweza kilitokea mpaka umauti kamkuta.
Kilitokea. Na unasema kwamba shemeji ana cheti kabisa cha ukichaa. Ilikuwa inamtokea kwa muda gani, au ni alipona kabisa haikuwahi kumtokea tena, au mara ya mwisho kumuona kichaa kimempanda ni lini?
Kwanza matibabu yake yale yalikuwa anafaa kutibika kwa sababu tayari daktari anamwambia usinywe pombe. Lakini ni yule mtu ambaye anasema nitaacha, lakini azingatie, bado alikuwa anaendelea kunywa kisirisiri. Kwa hiyo utakuja tu kumshuhudia ni mtu tayari, utapigiwa tu simu, shemu yuko hospitalini.
Okay. Na dada yeye alikuwa anakuambia nini kuhusu hilo?
Mtu wake wa karibu wa dada ambaye anaweza akamueleza changamoto ni ana mdogo wake wa kiume.
Davis.
Hapana, Davis ni pacha yake. Mdogo wake wa karibu ni Deo ambaye ndo anaweza kuongea naye mambo mengi sana. Sisi itakuwa ile ni too late kuambiwa, lakini mtu wake wa karibu sana kuweza kumwambia matatizo na changamoto ni huyo mdogo wake ambaye kwa sasa yuko Tarakea.
Ambaye wanaaminiana. Hapa tuko na mdogo wake. Kwema ndugu yangu.
Kwema tu.
Pole sana.
Asante sana.
Pole sana kwa msiba.
Asante sana. Asante sana dada.
Wewe wanakutambua kama nani?
Naitwa Straton.
Ambaye ni mdogo wa marehemu.
Ndio.
Wewe ndio uliyetupigia simu na kutupa taarifa hii. Na wakati unanipigia simu uliniambia mko kufanya postmortem. Mzee hapo nimezungumza naye, ananiambia alikuagiza wewe kwenda kule. Ripoti ya daktari inasemaje?
Kwa mujibu wa ripoti ya daktari, yani wanasema kwa sababu tumefanya postmortem pale alikuwa amenyongwa.
Amenyongwa.
Ndio.
Hakuwa amepigwa sehemu nyingine?
Hapana, kwa sababu wamepata alama kwenye shingo na sehemu nyingine. Lakini ripoti kamili ambayo tutapata maelezo ambayo tutaandikiwa na daktari atatupa I think next week baada ya kurudi kutoka kwenye msiba ili tuweze kusimama nayo mahakamani.
Mahakamani. Sawa sawa. Na wewe ulikuwa unafahamiana na shemeji yako, kwa maana ya mlikuwa na ukaribu na shemeji yako kwa muda gani?
Shemeji yangu amekuwa nao karibu toka kipindi alivyokuwa anamuoa dada, toka alivyokuwa anamchumbia mpaka akaja kumvalisha pete hapa nyumbani, mpaka ndo almost like 5 years.
5 years.
Yes.
Na mlikuwa na ukaribu huo wa karibu kabisa wa kusema kama ana shida anazungumza na wewe au wewe unazungumza naye?
Ndiyo, yani kwa ukaribu mzuri tu, mzuri sana kwa sababu tulikuwa tunashirikiana kwenye mambo mengi. Hata kama akiumwa, sisi tulikuwa tunamkimbiza kwa sababu ile shemeji yetu.
Amemuoa dada yetu, lazima tumtake care kwa kila kitu.
Sawa sawa.
Shirikiana kwa mambo mengi tu. Hata kama una shida anaeleza, kuna moja mbili tatu, anatueleza, tunatatua namna moja au nyingine kama ikibidi.
Mm.
Kwa sababu ile ni ndoa, huwezi ingilia 100%, lazima uachie space wana ndoa kidogo waweze kutatua kwanza matatizo, ikiwashinda ndipo watuletee sasa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kama ilikuwa kabla hajaleta nyumbani lazima nipigie simu.
Mm.
Bwana, kuna moja mbili tatu, nafanyaje?
Mm.
Hebu niambie mnafanyaje? Kwa kama kuna mawazo yangu naweza nikamshiriki, nikampatia, akayachuja then
Nikampatia. Mm. Sema.
apply.
Hapa kati nazungumza na mzee ameniambia hakuwahi kupokea malalamiko kwamba kuna shida kwenye familia, lakini nimehisi kwako inaweza ikawa rahisi kwa sababu mzee ni hatua ya mwisho kabisa ya familia. Kuna mkanganyiko ulitokea kati yao hivi karibuni since unasema mlikuwa mnazungumza?
Kwa kweli mkanganyiko siku za karibuni hamna.
Mm.
Hamna mkanganyiko. Na kama ikitokea ni vile vitu vidogo vidogo, lakini siku za karibuni mpaka ngoja kumkuta kifo kwa mna mkanganyiko.
Mm. Mm. Mm.
Maana mara ya mwisho kuongea na shemeji yangu ilikuwa ni wiki iliyopita, alikuja nyumbani hapo.
Mm. Alikuja hapa?
Alikuja nyumbani, muangalia mtoto, ongea naye, piga naye story moja mbili tatu, kwa sababu nyumbani kwake sio mbali.
Okay. Mm.
Unaweza kukuta sometimes naenda kule kwake, angalia mpira, tunafanya nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku sijasikia shida yoyote.
Mm. Na dada yeye hakuwahi kukwambia chochote?
Dada hajaniambia chochote.
Na alikuwa na kawaida ya kukwambia vitu vikimzidi?
So rahisi.
Mm.
So rahisi kuniambia kwa sababu mimi mtoto wa kiume.
Mm.
Unaona? Labda vikimzidi sana, labda akimwambia labda mama, lakini hamna, kwa sababu mama angepata taarifa angesema.
Angesema. Sawa sawa.
Yeah.
Na wewe unazungumza ukaribu wako na shemeji yako. Pengine kuna tabia ulinotice kutoka kwa shemeji yako kwa sababu ni mtu wako wa karibu kama unavyosema. Labda ulinotice ukaona hiki hakipo sawa kwa kuwa unamjua na dada, unajua hiki labda dada anaweza asikipende kwa shemeji kwa sababu huwa hapendi mtu mwenye tabia kama hizi. Kuna tabia yoyote ambayo ulinotice kwa shemeji yako?
Hapana, kwa sababu alikuwa ni mtu poa, yani alikuwa ni mtu poa shemeji yangu. Yani sasa sielewi imetokeaje. Sababu sijingekuwa nimeona tabia ambayo ni tofauti, ukuta nishaongea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa tabia sioni, sikuona tabia ambayo ni
Ni ya tofauti.
tofauti.
Hakuwa na historia ya kuwa na matatizo ya akili labda, pengine imetokana na matatizo ya akili.
Hapana, kwa kweli.
Na kama unavyosema hakuwahi kukwambia labda ana msongo wa mawazo, pengine labda ni msongo wake wa mawazo.
Hapana, hajaniambia.
Mm.
Hajaniambia kabisa.
Na baada ya ile tukio kutokea, umekutana naye face to face, labda pengine ulikuwepo wakati wanamkamata?
Ile siku ambao kwa sababu mama ndo alipata taarifa, ikabidi atushtue twende.
Mhm. Mhm.
Nilipofika pale, yani kuta jamaa ni mtu ambaye amerelax, yani kama ka relax.
Mm.
Anachukulia poa yani. Kwa hiyo ikabidi tumshangae. Ndio ikabidi mapolisi kwanza wamchukue, wampeleke.
Wakati huo amerelax, yuko na mwili wa marehemu ndani
Yuko na mwili wa marehemu ndani.
na hana wasiwasi
Hana wasiwasi wowote. Yaani nahisi hasa sijui alikuwa amedhamiria kufanya hicho kitu au la, kwa sababu
au pengine ana matatizo ya akili.
yani matatizo ya akili sija notify kwa muda huo, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yani unajua kukaa na maiti ndani kurelax kwa muda mrefu sio jambo rahisi.
Mm. Yani sio rahisi. Mm.
Kwa hiyo sasa hatuelewi shida ilikuwa nini.
Mm.
Hatuelewi shida ilikuwa nini.
Hakuzungumza chochote baada ya nyinyi kumkuta pale?
Hakuzungumza. Alikuwa ni kama mtu yani kama bubu.
Amekaa tu kimya.
Amekaa tu kimya. Sasa hatuelewi jamaa ilikuwaje hadi anafanya hicho kitendo. Yaani kwa kweli.
Pole sana. Na nyinyi hamkujaribu kuzungumza chochote? Nyinyi mlimwacha vile mkaacha polisi waendelee na kazi au kuna chochote mlimzungumzisha akakaa kimya?
Unajua kwenye kitendo kama kile lazima tuamake kidogo.
Mm.
Shemeji, umefanya nini?
Mm.
Unaona? Kuna yale maswali lazima vipi tena shemeji? Nini shida? Mbona umeua?
Mm.
Ni mtu ambaye anyamaza.
Hakuwajibu chochote.
Hatujibu chochote.
Na yeye ni afisa mtendaji wa mtaa gani?
Afisa mtendaji wa Gongo la Mboto, Dominic Mushi.
Ambaye anaitwa nani? Dominic Mushi.
Ndio.
Kwa hivyo bila shaka wananchi wake wana taarifa hii.
Hasa kwa upande wa wananchi wake kule, kwa sababu hata wafanyakazi wenzake nahisi itakuwa ni wachache wenye taarifa, lakini mtu mwenye taarifa kabisa ambaye ndo alikuwa karibu kwetu Ni afisa utumishi wake ambao ndo alikuwa anaonyesha ushirikiano, lakini kwa upande wa ofisini kwake pale mpaka sasa hivi hatujaona mtu yoyote. Ni jambo la kushangaza kwa kweli, kwa kweli ni jambo la kushangaza.
Sawa sawa, pole sana.
Ndio maana tunaomba kweli akipata hizi taarifa, naamini serikali yetu itatusikia, itatupa njia kwenye hili jambo, maana msiba usikie kwa jirani, kikufika ndo utaona machungu yake.
Kifika utaona machungu yake.
Kwa kweli unaona mzee wetu hali yake ilivyo, pressure nyingi, mawazo mengi. Kwa kweli tunaomba serikali tuangalie kwenye hili, itupe support kwenye hili, maana ni jambo zito kweli, kwa sababu yani kiongozi kama yule kufanya kitendo kama kile, ni mtu ambaye anajua sheria za nchi zinakataza hichi kitu, na ni kina binadamu pia, sio jambo zuri kwa kweli.
Sawa sawa. Pia kibinadamu. Sawa sawa. Pole sana ndugu yangu.
Asante sana,
Nafikiri tutakutana Ijumaa kwenye kuaga mwili wa dada yetu kuelekea Moshi.
karibuni sana jamani, karibuni.
Asante sana na poleni sana.
Asante sana.